E bwana Nay True Boy, msanii ambaye anafanya vizuri kupitia game hii hapa ya Bongo Flava, nikimzungumzia basi ndio rais wa Manzese kama ambavyo yeye anajiita. Amesema basi katika upande wake wa rap ambao yeye mara zote amekuwa akiufanyia mziki huu hapo, basi hawaone wasanii wenzake, mara zote amekuwa akiendelea kujiona yeye peke yake. Tunakumbuka ni hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Basi na mimi nakuletea mchongo mzima. E bwana Nay True Boy, rais wa Manzese, ambaye mara zote basi ameendelea kufanya mziki wa rap, kuendelea basi kufanya vizuri, na mara zote basi ameendelea kutoa hit songs, na mara nyingi sana Nay True Boy amekuwa basi akitoa ile mziki mara nyingi kwamba imekuwa basi ikiendelea kufungiwa kutokana tuna kwamba imeshindwa basi kukidhi maudhui, lakini pia imeshindwa basi kukidhi vile viwango ambavyo basi hata basi vimekuwa vikiwapangia limitation ya wasanii kufanya mziki wa aina fulani, kwamba limitation ufanye vitu fulani na hivi na hivi na vitu kama hivyo hapo. So mara nyingi sana ni True Boy, muziki yake audio pamoja na videos zimekuwa basi zikiendelea kutolewa, kama videos zimeendelea kutolewa upande wa YouTube kutokana tuna kutokukidhi basi maudhui ya kuweza kutazamwa na watu wengi, lakini pia katika upande wa Bongo Flava nikizungumzia audio zake ambazo ameendelea kuzitoa zimeendelea basi kukataliwa na BASATA kutokana tu na mara zote amekuwa akiendelea kutoa ngoma ambazo design kama vile hazipendezi hivi kuweza kusikilizwa na jamii na vitu kama hivyo hapa. Lakini amekuwa si msanii ambaye akiendelea kukata tamaa kutokana tu kama ameweza kutoa ngoma alafu BASATA ameweza kuikataa, basi anaweza kutoa ngoma nyingine itakubaliwa na vitu kama hivyo hapo. So sasa hivi bwana Nay True Boy anatamba basi na track yake ya Hunijui ambayo inaendelea kufanya vizuri mitaani, ameendelea basi kufanya vizuri kupitia mziki huu hapo Bongo Flava, ameendelea kufanya vizuri kibongo bongo, na watu wengi sana wameendelea kusikiliza ngoma yake hiyo hapo na vitu kama hivyo. So kupitia ukurasa wake basi wa Insta story ameweza basi kuposti caption na kusema kwamba nimetoka home Goba, naenda studio Sinza, kila bodaboda ninayopishana nayo inapiga hunijui, nao nipo zangu mitaa ya Mwenge, bajaji inapiga hunijui, hii ngoma he. Lakini caption ya pili pia kupitia Insta story yake aliweza kusema wasanii wengine wa rap mko wapi, kwani mbona siwaone, najiona mimi tu kila kona mitaani mpaka kwenye trending zao ndipo mimi tu, mimi pia hunijui, nimemisi ule ushindani kusema kweli. So kupitia basi Insta story zake ameweza basi kutokuwaona wasanii wenzake ambao wanafanya mziki huu hapa rap. Ameshindwa basi kuwaona watu wengine ambao wanafanya mziki wa rap kwamba wao hawasikilizwi, kwamba sasa hivi anasikilizwa yeye tu, kama sasa hivi anafuatiliwa yeye tu, kama sasa hivi ndio mtu ambaye anafanya vizuri kupitia game hii hapa ya Bongo Flava, rap zake ndio kwamba ndo zinasikilizwa zaidi na zaidi. So ametaka ule ushindani ambao alikuwa nao mwanzo, kamba wasanii wenzake, wasanii wengine ambao wanafanya muziki huu hapa rap walikuwa wakiendelea kutoa ngoma back to back, kwamba walikuwa basi wanafanya design kama vile ushindani, na sasa hivi kama vile wamepoa. So anataka ule ushindani ambao ulikuwa mwanzoni, ule ushindani ambao kwamba mtu fulani akitoa ngoma, akitoa track kali, basi na mwingine anaenda kutoa track kali kuliko ile ya mwenzake. So alikuwa anahitaji ule ushindani ambao mara zote wamekuwa wakiendelea kushindana, kwamba wanatoa hit songs na vitu kama hivyo. So kupitia jamani, kupitia basi hiyo Insta story yake basi ameweza kushare na sisi kuonyesha kwamba hawaoni basi wasanii wenzake, hawaoni basi watu ambao wanafanya trap, hawaoni basi wale ambao wamekuwa wakiendelea kufanya mziki huu hapa Bongo Flava kuendelea kukua. So ametaka basi ushindani urudi, waweze basi kufanya ngoma kwa pamoja. So tunakuwa hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nimekuwa nikikuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, bye bye, have a nice day.